Vizuri kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mambo yametaradad bila shaka.
Umefurahi mpaka jino la mwisho.
Hey, bila shaka ulivyoona draw ilivyopangwa pale, nilishangilia ile kwamba I think this is the right time Simba Sports Club to shine, not only quarter final but also semi final and finali, na nikaweka kabisa ratiba yangu nusu finali, nusu finali nacheza away, finali pia naanza away.
Kwa hiyo mpaka fainali.
Tayari nimeshajipangia kabisa nani. Kwa sababu gani? Naamini kwa jambo ambalo sasa hivi ambalo tunalihitaji, maanake Simba Sports Club iki kimataifa, yani kishakuwa tu kimataifa. Ah, kaka, kumbuka kule kimataifa hamna yale mambo sijui mpira umegonga nini umeenda nje ikawekwa goli. Ah, kule hakuna.
Kule hamna habari za Samsoni.
Na kule kumbuka hamna ile kwamba mtu sijui mtu anajitenga anafunga alafu mtu eti anaenda anatembea hivi.
Mangula kule hayupo.
Ah, kule hakuna. Kule sasa kishaitwa kimataifa, Simba Sports Club ndiyo baba yao. Kwa hiyo kule tunamaliza, lakini na pia ikipendeza ningefanya interview hata kidogo nimeshika.
Hii inahusiana na nini?
Ningefanya hii ni fans of tournament, fans of the tournament. Sisi ndo mashabiki bora. Au hujui?
Na wenye mvuto. Malizia.
African Football League tulipata tuzo ya mashabiki bora.
Na wenye mvuto. Mbona malizia?
Mashabiki bora wa African Football League. Kwa hiyo unapozungumza na mshabiki wa Simba, cha kwanza anazungumza kwa hoja, anazungumza kwa data, anazungumza kwa mifano na hazungumzi tu kubwa bwaja. Kwa nini nakwambia huu ni wakati wetu kwenda nusu fainali? National Ahli si klabu bora tu, ni klabu bora duniani. Ukizungumzia wenye makombe mengi duniani, unamzungumzia Real Madrid namba moja, alafu wa pili ni Al Ahly. Kwa nini draw ilivyopangwa nimeshangilia sana? Kwa sababu huyu tayari tumeshazoeana naye, sawa? Huyu tumeshazoeana naye, na mtu ambaye ukishazoeana naye tayari unakuwa una njia fulani za kumkabili. Nakumbuka goli la Luis Jose Miquissone hapa, nakumbuka goli la Meddie Kagere hapa, na pia nakumbuka magoli ya Kanouté na Kibu Denis hapa. Tumewin hizo mbili, moja tumedraw, na kila mmoja amekuwa anatendea uwanja wake vizuri. Sasa hivi imekuwa sasa ni muda mahsusi wa kupita. Kwa nini nakwambia Al Ahly namtoa? Nimefanya tathmini fupi pale National Ahly anapocheza ugenini anakuwa ni more defending than offending. Na kukumbusha katika group lao lilivyopangwa, walipocheza na Medeama kafanya shoot on target moja, shoot off target mbili basi, lakini hilo hilo moja kafunga goli kazuia mpaka mwisho. Tulipotoka na hivyo kacheza na Belouizdad kafanya shot on target moja, off target tatu, game imetoka draw, anazuia kidogo. Amecheza alivyocheza game nzuri ni alipokuja hapa Dar es Salaam kucheza na watani, kwa sababu alicheza na timu ambayo uzoefu haina kwenye mfumo wa makundi. Kwa hiyo hizi show sisi ndo tunaziweza. Kwa hiyo tutafanyaje? Ni kucheza na takwimu zote mbili. Transition to attack itakuwa kubwa sana, alafu transition to defend itakuwa kubwa sana, ili nimalize mechi hapa Benjamin William Mkapa, ili nikienda kule sisi kama mashabiki bora, sijui kama tutaenda na imani tutaenda. Mambo si hapo, sisi tuna hela hata Simba anaweza kufanya jambo kidogo japo tusiende wote, ila hata wawakilishi wachache twende tukashuhudie. Kwa hiyo kwa takwimu hizo naona kabisa Simba Sports Club huu sasa ndio wakati wao kwenda nusu finali.